Sisi Tanzania tumeieleza FAO kwamba serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zinao mpango wa kilimo unaolenga Tanzania kuwa ni eneo litakalokuwa linaweza kusambaza chakula, kutosheleza chakula ndani kwanza ya nchi, lakini pia kutoa nje ya nchi kufikia 2030. Na mkakati huu tayari tumeanza, lakini pamoja na jitihada ambazo tumeziweka ndani za kushirikisha vijana na wanawake, kuhakikisha kwamba tunaongeza technology, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatumia mbolea kwenye kilimo, lakini pia kuhakikisha kuwa tunashirikisha wataalam kutoka maeneo mbalimbali hasa private sector. Tumeamua kuungana na FAO hapa na tumezungumza na mkurugenzi mkuu, ameahidi kutuunga mkono kwenye jitihada zetu kuhakikisha kwamba kilimo kinapata msimamo unaotarajiwa na taifa letu. Lakini tunapozungumza kilimo, tunazungumzia pia mifugo, tunazungumzia pia sekta ya maji, tunazungumzia pia sekta ya uvuvi, kwa sababu huwezi kulima, huwezi kuvua, huwezi kufuga bila maji. Kwa hiyo tunaunganisha nguvu kwenye maeneo haya yote ili kuleta matokeo mazuri kwenye sekta hii. Na FAO tulipokuwa nazindua leo, tulikuwa na session ya asubuhi inayozungumzia maji ni uhai, maji ni maisha. Kwa hiyo yote haya tumeyaweka pamoja kwenye mpango wetu na tunaendelea kuwa hapa kuanzia leo na tutakuwa hapa kwa siku 4 tukizungumza, tukikutana na wataalamu mbalimbali, tukikutana na sekta mbalimbali ambazo zitakuja zitaimarisha malengo yetu kwa ajili ya utekelezaji nchini kwetu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.